Nikukaribishe katika episodi ya 6 ya bonge la burudani safi kabisa. Hili hapa wanaita Devil Lover, na hii ni sauti ya Mfalme Msati Baba la Baba inakukaribisha katika episodi ya 6. Tuzidi kusonga mbele zaidi. Kumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa, na hii ni sauti ya mfalme inarindima.
ด้วยนะคะ
E bwana, ule ushauri wa yule mwanamama muuza genge uliwasaidia. Wakaenda wakatoa posters za kutosha. Basi wakapita mtaani wakawaomba mabinti wengine wawasaidie kubandika ya kwamba wanawatafuta watu hawa. Binti akawa anapita tu anabandika zile karatasi pale zenye picha ya wazazi wake na mshikaji ambaye anamuita Sola. Aisee. Da, Solaro ilikuwa inamuuma sana. Anajiuliza maswali, wazazi wake atawapataje? Kumbuka huyu mshikaji anatumia nguvu ambazo yeye mwenyewe binafsi hataelewi. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kumbuka nilikuambia leo nitakupa faida ya athari, nitakupa faida ya vitu ambavyo wewe binafsi ulikuwa ukivifanya lakini hujui. Nilishakupa faida ya kwanza, nilikwambia mwanamke au mwanaume hauruhusiwi kutembea barabarani ukiwa mchafu. Yaani ikiwa namaanisha kwamba kwa wale watu wazima ambao wanatoka katika starehe zao bila kuoga au hawajui dua zile za kutoa janaba katika miili yao, basi wanaingia barabarani wanakutana na wale pepo wachafu, wale wanajini wachafu wanawaingia katika miili yao. Ndio maana unasikia kwamba kuna kijana ana shetani, ana jini mahaba au mtu kaparalyze ghafla akafanya, kumbe amekumbwa na jini mchafu, na kuna majini mengine yanapenda watu wachafu. Sasa nataka nikupe faida ya pili tukiwa tunasonga mbele. Faida ya pili nilikuambia usipende kuingia chooni na simu, sigara, au kuingia chooni ukiwa unazungumza au unaimba. Na pia unapoingia chooni usitangulize mguu wa kulia na usiingie chooni bila kusoma dua. Madhara yake nitakuchambulia. Twende kwanza katika episode ya 5, episode ya 6.
คุณรู้ได้ไงอะ
Mzee mzima anasema tumebandika posters kila kona, lakini mpaka dakika hii haujapigiwa simu bila shaka.
หรอ
Binti anasema tumeacha namba za simu na uhakika simu tutapigiwa tu, usiwe na hofu. Sawa? Alimshukuru binti, naye pia akatoa shukrani. Akasema sasa umekuwa ni mtu wa kunisaidia sana.
นอกจากคุณจะดู
Vipi kuhusu wazazi wako na walisha kwamba hawataki kuniona hapa?
ดีกว่าหน้าตาอีกนะ
Mimi ningeomba basi nikuache niondoke.
นี่ นายเลิกชม
Akaambia hamna. Sasa wazazi si wazazi. Wewe unataka uondoke uende wapi? Acha mambo yako bwana. Basi mshikaji alishukuru. Kama binti kasema jamaa asiondoke, sasa afanyaje? Binti hapo mwanzo alikuwa hajui jamaa ana shida gani katika huu mji. Kumbe jamaa ana shida na kuwatafuta wazazi wake. Sasa kamata usafiri moja kwa moja mpaka huku. Gari ikaja ikapaki hapa. Baada ya kupaki hapa, akashuka Pae pamoja na Sola. Kumbuka kwa sasa Sola anatafutwa sana na binti anamuita Momoko. Na Momoko ametumwa na kitengo kile cha sayansi ya Kijapani. Momoko huyu hapa. Leo Momoko anamshuhudia kumuona Sola kwa mara ya kwanza baada ya kutoka kule katika kile kitengo. Anasema Sola, nashukuru nimekuona. Anampenda kweli yani. Sasa wakaingia ndani.
งั้นเดี๋ยว
Anaambia usio na mashaka bwana, karibu ndani.
ใครเขาติดต่อมาเรื่องพ่อแม่นายก็จะได้รู้ด้วย
Anaambia siku zote mtoto anapokuwa yuko na wazazi wake, wazazi waga wanatoaga maamuzi.
นี่
Sasa mimi siwezi kujipangia tu. Sasa hii simu unaona hii simu inabaki nayo ili nikipigiwa simu kuhusu wazazi wako nitakupa.
ที่นี่แล้วกันนะ
Sasa mzee mzima akamwambia sasa wewe unaweza ukapigiwa simu alafu ukaulizwa wazazi wako wako hivi na hivi na hivi alafu ukakosa jibu.
ไปออกค่าใช้จ่ายด้วย
Bora simu unipe mimi. Binti akamwambia ni kweli nitakupa wewe, lakini baada ya kumaliza mambo yangu nitakupa.
เอ๊ะแล้ว
Sasa mtanipaje na kati unaenda kulala?
ก็อย่าไปให้เขารู้
Wewe si mbaba uje nimalize mambo yangu nitakupa. Mbona unakuwa hivyo?
ด้วย
Nitakupa simu, mambo yangu nikishamaliza ninakupa.
น้ำละ โพสใน Facebook เรื่องพ่อแม่
Sawa eh? Ngoja niingie Facebook dogo. Facebook ya nini tena bana, utajua kumaliza simu chaji alafu mimi nina shida na hiyo simu. Mimi nipe simu. Sasa mbona unanishika mkono? Nipe hii simu.
ขอโทรศัพท์ไปนะ
Facebook ni baadaye. Ukimaliza chaji hapa, alafu kumbe kule wazazi wangu wameshapatikana alafu nipigiwe simu ipatikani. Okay poa. Hai baki nayo basi. Jamaa ikabidi abaki pale. Binti kaingia chumbani. Mshikaji muda wote anaiangalia simu mzee. Labda hata simu itapigwa na mtu yeyote msamaria mwema aseme babake au mama yake kapatikana. Yuko muda wote anawasha tu simu yase. Da, hamna hata message. Kachanganyikiwa mshikaji.
Binti kalala, yeye hajalala hata mzee, anapambana na simu tu. Anawaza hata muda wote inaweza ikapigwa simu. Hasa mtoto wa kike kashaoga, anataka kwenda kulala, kashaoga, kashatoka ndani kaoga, karudi anamwangalia. Karudi zake ndani tena upande wa pili. Huyu vipi huyu? Yaani mpaka saa hizi jamaa hajalala mzee. Yuko macho tu. Anaangalia simu tu. Anataka wapigi. Mtoto wa kike maskini ya Mungu sasa akaona ngoja kwanza. Aandae msosi kwanza.
นี่กินข้าวหน่อยเถอะ
Hem, kula bana hiyo.
ต้องโทรศัพท์มาตั้งนานแล้วนะ
Yaani umekaa tu unaangalia tu simu muda wote kati najua unaonja. Haya, shika.
ขอบคุณนะ
Asante. Kwani ana njaa sasa hata? Kweli njaa ipo ila sana hamu ya chakula. Chalike ingia zake chooni anakojua. Mara saa ngapi simu haijaita? Echi mama yangu. Bio.
เขาโทรมายังไง
Taarifa za mama yangu eh.
คิรินโทรมา
Hamba taarifa za mama yako wapi? Ushajikojolea mjinga?
โห ยขนาดนี้ก็ได้ไหม
Ache. Ukoje? Se. Okay, tuachane na yale. Ushapambazuka fresh sasa. Binti anakuja hapa. Anashangaa jamaa amekaa.
นี่อยู่เนี่ย
Akamwambia unataka kuniambia usiku kucha wewe umekaa tu hapa?
ไปนอนไป
Hata kulala hujalala, umekaa tu unachunga simu.
นี่
Sasa kama simu ingepigwa sisi ungesikia tu, ungelala hata kidogo. Unajua kutokulala ni kubaya.
ดูสิหูตา
Angalia macho yako jinsi ilivyokuwa, imejaa usingizi. Dah. Jamaa maskini ya Mungu muda wote anagusa simu tu.
กินสักหน่อยนะ
Alimwekea bakuli hapo anambia haya. Chalino usingizi ndio umemkamata sasa. Huyo.
เฮ้ย
Eh?
โอ้โหนี่
Ona sasa. Wewe.
เจ็บไหมเนี่ย
Hujaungua?
โอ้ยเลอะไปหมดเลย
Yaani wewe bana wewe.
บอกแล้วใช่ไหมว่า
Sogea nikufutefute sasa ona.
คืนเนี่ยให้นอนให้นอนไม่เชื่อเป็นไงล่ะ
Yaani mahali alipokumwagikiwa mkononi ndo analamba. Yuko usingizini kinyama. Yaani huyu hajalala hata kidogo mzee.
เนี่ย
Anakesha kama msati hapa. Haya. Kumekucha sasa vyema. Kashajiandaa fresh nini? Watoke.
ไปกันเถอะ
Vipi?
ฉันไม่ยอมให้นายมานั่งจ้องมือถือฉัน
Sasa nimekwambia simu yangu hiyo nipe mimi nibaki nayo.
ก่อนพอดี
Ni ikipigwa ukipata taarifa za mzazi wako mimi sitakupa. Acha hofu bana, tumeitwa sehemu twende.
ก็ได้
Binti kaambia jamaa kaambia twende.
มือถือคุณไว้ก่อน
Lakini ni hii simu naomba mimi nibaki nayo bana.
โอเค ถ้าใครโทรมาหาฉัน
Sawa. Baki nayo lakini simu zangu usipokee, nipe mimi nipokee.
ไป
Twenzetu. Wakabidi watoke sasa kuelekea huko walipoitwa. Kuna sehemu wameitwa waende. Muda wote anaangalia tu simu mzee. Momoko anawaangalia. Momoko anataka kujua mwenendo wa huyu jamaa wapi anakoelekea. Wakanyofoka na gari kama hivyo. Momoko naye akatekenya tukutuku.
สนับสนุนโดยใหม่
Haya bwana, ni matukio tunakwenda kukutana nayo tu huko mbele ya safari. Na hii ni episode ya 6 kumbuka. Na haya ni matukio tunakwenda kukutana nayo mbele ya safari huko.
อะไรกัน
Kwa hiyo usiwe na pressure, twende sambamba. Hii ni sauti ya mfalme.
แต่อนาคตก็ไม่แน่
Hapa leo tunagusa pande za China, Korea, Filipino, vitu vyote vimechanganyikana hapa mzee. Haya. Mashine wanaita Devil Lover.
สนับสนุนโดยซิดพาวเวอร์มัดโคลนดูดสิว
Bwana, shughuli bado ni nzito. Namna ya kuwapata wazazi ni shughuli.
ใจนายก็ต้องจด ตรงหน้า
Sasa moja kwa moja walibidi waketi hapa Kwenye kile kiwanda cha kutengeneza tengeneza vile viungu pale. Wamekaa hapo wanatengeneza tengeneza viungu. Stori mbili tatu zinaendelea. Naomba nikuchambulie kidogo lile jambo ambalo nilikwambia ya kwamba usipende kuingia chooni na simu na sigara wala kuongea ukiwa chooni au kuimba. Ni kosa kubwa sana. Na pia usiingie chooni ukiwa unatanguliza mguu wa kulia, nenda na mguu wa kushoto. Haya, mshikaji, simu inaita. Ya kwako hii, mama yako hii.
ฮัลโหลค่ะ
Hello. Sasa akapewa taarifa ya kwamba anahitajika haraka iwezekanavyo.
สะดวกคุย
Akamwambia mimi na kazi nafanya bana, nahitajika vipi? Kaambia unahitajika. Nini tena? Nini?
ขายประกันนะ
Eti tunaitwa huko tuende tukapate chakula. Se. Shughuli iko hapo. Nataka tu nikukumbusha na kukupa madhara ya kuingia chooni na sigara au na simu au unaingia unaimba au unaongea. Ni mbaya. Vyoo tunavyovitumia sisi, kumbuka majini yako aina mbili. Kuna jini mzuri na jini mbaya. Wale majini wachafu mara nyingi wapo wanakaa chooni. Sasa ukiingia chooni unaimba au unavuta sigara au unaongea ongea, unakwenda kumkera mtu nyumbani kwake. Ndio leo nasikia mara mtu kadondoka chooni pap. Na mtu akidondoka chooni, hasa hii inakuwa ni mbaya sana kwa wanawake wajawazito. Mjamzito akidondoka chooni ujue hapo kujifungua ni mtihani. Au mtu akidondoka chooni unasikia mtu kaparalyze mguu au kaumia sehemu yoyote. Ni kwamba kashamkera sasa yule mshikaji aliyoko pale toilet pale, akachukizwa akaamua kufanya tukio. Ndio unaambiwa, unashauriwa ukiingia chooni, masuala ya kuingia chooni unapiga makelele au unaongea ongea chooni au unavuta masigara, acha.
คน ก็เคารพท่านรู้ไหม
Usije ukakera watu. Haya.
ไม่จริงหรอก
Sasa tunaendelea.
ถ้าพวกเขารักฉัน
Binti anasema wazazi wake wanamchanganya kichwa.
กับนายเควิน
Sasa wanavyompigia pigia simu wanamwambia aende, eti anatakiwa olewa na Kirin na Kevin. Kevin ndo nani?
แค่ไม่เข้าใจ
Anaambia labda ndio wazazi wamekuchagulia Kevin akakuoe.
ถ้าวันหนึ่งเขารู้ว่าเรารักเขามากแค่
Kwani huyu Kirin ni nani wako wewe? Binti anasema Kirin ni rafiki yake tu, wala hawana mahusiano wote. Kirin ni rafiki yake tu, hawana mahusiano wala cha nini. Sasa mshikaji anambia mimi si ikawa ni kero bana kwa wazazi wako, labda wakajua mimi nakubania kwenda kuolewa huko. Mimi hapa nimekuja natafuta wazazi wangu tu, mimi hata sina habari na mtu. Akaambia sasa sikia.
นายอยู่ญี่ปุ่นอะ
Wazazi wako utawapata, mimi nitashirikiana na wewe hatua kwa hatua, ila wazazi wangu mimi si wananiita eti wanaenda wananiambia tukapate chakula na huyo Kevin. Wewe usiwaze, tunaondoka wote sawa? Haya. Haya ndio jinsi ilivyokuwa. Basi wako sawa hapa, mara ghafla binti amekuja.
โอ้ยนี่ นั่นเลยนายต้องชอบแน่เลย
Vipi? Freshi. Nimeleta vitu viko tu hapa. Si akanyofoa hii. Hii je, unapenda? Jamaa anapenda chocolate huyu. Hey, asikwambie mtu.
มัน โลก
Yaani Saro utamua kwa chocolate.
เราก็ต้องกำจัดมันให้สิ้นซาก
คุณนี่ช่างเป็นคนที่
Anasema chocolate na muda sijaitafuna. Akanyofoa pale pale.
นี่
Akaamba nao nyingine, nao nyingine. Hata hivyo nilikuwa nimekusudia ni yako hiyo eti. Haya se. Basi faster faster wale bana, maisha yaendelee.
งำ
Okay. Maisha yanaendelea bablai.
คุณ
Ndugu yangu, mimi nakushauri kwa mara nyingine na kukwambia usipende kuingia sehemu za watu ukawakera.
ต้องจิ้ม
Sasa wakati wako pale wanakula, mara ghafla wanachovya kwenye chocolate alafu wanalishana. Wanachovya alafu wanalishana. Si akaanza kumpaka paka binti. He?
เหมือนแมวเลยอะ
Akaambia umekuwa kama paka. Binti Nesi akachovya liuma. Akapeleka kwenye jicho mzee. Se. Wamekuwa kama zombi. Wakati wanafanya hayo yote, binti ambao wanamuita Momoko alikuwa pembeni, alikuwa anashuhudia. Momoko anampenda Saro huyo toka kitambo sana, miaka 8 na miezi 6 nyuma. Alikuwa akimtengenezeaga birthday zake, akaja akagundua kwamba Saro anapenda chocolate. Yote hayo mzee, binti anakumbuka, anaumia kinyama. Anampenda huyu mshikaji vibaya. Sasa katumwa aende akamchukua amrudishe Japani, ataweza? Na anampenda.
Hapo mtihani. Na akimrudisha Japani kwenye kile kitengo, kile kitengo watakwenda kumtumia kwa faida yao. Wameshajua mshikaji ana nguvu, kwa hiyo wanataka wamtumie. Sasa Kirin kati yuko hapa, mara akashangaa Momoko anapita. Akajiuliza maswali, hivi nina mawenge au?
เพื่อน
Hebu ngoja kwanza. Mbona kama nimemwona binti hapa? Momoko ana sepa zake. Huyu binti katoka katika kitengo kizuri, masuala ya mapigano na kila kitu kafundishwa, yuko vizuri. Sasa ana sepa zake, roho inamuuma se. Akashangaa kuna mtu anamuita kwa huko nyuma. We dada. Akageuka akajua kuna mtu anamfuatilia kipumbavu, hebu ngoja. Akaona umwache tu endelee ujinga wake kunifuatilia fuatilia, subiri. Momoko akaamua kusepa. Jamaa huyu hapa. Jamaa Momoko akajua kuna mtu nyuma, subiri sasa. Kaanza kucheka tu, kajiandaa. Huyo. Eh bwana. Kapewa. Kipo?
นี่คุณเป็นใครอ่ะ
Unanifuatafuta nini?
คิรินไง
Sina ubaya na wewe.
เจ็บ
Mkono wangu. Aise.
นี่นายตามฉันมาทำไม
Hasa unanifuatafuta nyuma nini?
ก็เห็นคุณเดินผ่าน
Wewe mwanamke au mwanaume wewe?
เห็นแล้วก็
Sema shida yako nini? Jinga wewe. Si usikilize. Kakunjwa tena.
จะฆ่าผม
Unanumiza bana mkono wangu utautengua eti.
ถ้าฉันฆ่าก็
Wewe sina kuuliza shida yako nini?
คุณมีเรื่องไม่สบายใจ
Sasa wewe nini unafanya hii?
ไม่
Sema shida yako.
ดูก็รู้ว่าคุณเครียด
Huyu tabia yako ya kupiga piga watu na uenda labda ndio umezoea.
ไม่ได้เป็นอะไร
Wewe msema shida yako ile unanifuatafuata bana. Acha kuniuliza maswali.
ยังไม่เป็นแต่
Anaambia mimi nimekuona tu, nikasema nikusemeshe, nimependa. Oh, sorry. Je, nikuvunje mkono. Sasa sema kilichokuleta.
อย่างน้อยคุณ
Ina maana wewe nilikuandikia nini mkononi mwako? Ina maana wewe hujanielewa au?
ฉันไม่ได้ชอบใครที่น่า
Unanipotezea muda bana, mimi nataka kuondoka ujue.
งั้นก็ให้โอกาส วันนี้มันจะได้รู้
Hasa nakupotezaje muda? Mimi nimekufuata hapa na mama, mimi nilijitambulisha mapema kabisa. Okay.
ผมเองก็เคยเจอสาวสวยมาเยอะ
Anasema ni jambo jema, unajua kwa mwanaume kumweleza mwanamke kitu kama hichi ni vizuri. Alafu hii ni kwa mara yangu ya kwanza ujue. Mimi sijawahi kukaa geti nikamkumfuatafuata msichana kama nilivyokufuata wewe.
คนบอกว่า
Lakini sana shangaa na kufuata alafu bado unaniletea mapozi, mimi sikuelewi.
แปลว่า
Unataka kuniambia kwamba hujaelewa pointi yangu ya msingi nilikuwa nakutafutia nini wewe? Eh?
ปัจจุบันถึงแม้ว่าเรา
Moyo wangu mimi unakuhitaji wewe tena, ndio maana nilikuwa nakutafuta wewe, yani toka nilivyokuona siku ya kwanza nikasema wewe utanifaa.
คุณคิดเหมือน
Sasa wewe mtoto wa kike
นี่นายเอาบทละครที่ไหนมาท่องให้ฉันฟัง
Yaani muda wote unanisimamisha hapo unajua kuniambia maneno kama hayo.
ชาติใหม่
Sasa kwa nini unanisemesha alafu unaangalia huko? Ina maana hujiamini na hujui unachokizungumza eti.
ตาจะไปจำ
Zungumza na mwanamke, mwangalie uso kwa uso. Sasa unanitongozaje hivyo?
ก็ผมไม่ได้ใช้สาย
Sasa wewe unakuaje lakini eti?
ผมจะให้หัวใจจดจำ
Okay, ni hivi nilikuandikia mkononi mwangu saini yangu, mkononi mwako saini yangu, si ndio? Akaambia wewe huna cha kuniambia wewe.
เฮ้ยนี่คุณ
Sasa unisikilize.
อะไร
Sasa nini?
นายจะทำอะไรฉันเนี่ย
Hebu nisogee huko hatua moja pembeni.
มีปาปารัสซี่ผมไม่เห็น
Sasa hata hujaniambia jina lako nani? Alafu unaondoka.
น่าเกลียดที่สุดเลยอะ มีแฟนแต่ไม่กล้าบอกให้
Sasa jina langu linakusaidia nini? Hebu niache bwana, mimi niende na mambo yangu nafanya.
เรียกว่าความรัก
Sasa kitu gani kinachokufanya unanifuatafuata? Niache.
ไม่ใช่
Sawa.
พี่คะเขาอยู่
Walinzi. Kasepa. Momoko amechoka. Kamfuata Saro, anakutana na kipingamizi kingine.
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
Sasa mara ghafla binti kwa zake anazungumza na simu. Jamaa katoka zake huku ndani.
เมื่อกี้เจ้าของร้านเบเกอรี่โทรมาบอกว่า
Aka mama kanipigia simu eti. Sasa hivi kanipigia simu.
เขาบอกว่าถ้าเขาเจออีกเขาจะรีบติดต่อ
Anasema tuende mara moja, kuna jambo la msingi. Huenda akapata taarifa kuhusu mama yako eti. Kweli akaenda akamkumbatia chali pale binti pale pale ase. Sasa binti alivyokumbatiwa akashangaa, huyu jamaa vipi sasa? Sasa mbona nikumbatie mimi hatuna mahusiano ya kimapenzi, hatuna chochote, alafu ananikumbatia na anisogezea pua karibu yake, akamsogeza pembeni, we, hemka hivi kwanza. Binti aibu. Haya, kaanza kula tu kiuongo na kweli aibu. Kakumbatiwa aje na huyu jamaa? Kaanza kujitoa ufahamu sasa. Lakini anaipotezea, lakini nashindikana. Sasa kwani kanikumbatia unae? Okay.
Nichukulia kawaida tu, si ndio? Si best? Wanaisubiria hiyo saa muda ufike waende huko kesho wakamuone mama, maana mama amewaita. Vipi tena? Pressure zimepanda. Njoo. Akaanza kumkagua, uko fresh wewe kweli? Uko smart?
จำที่เราตกลงกันได้แล้วใช่ไหม
Sasa sikia nikwambie. Punguza temper, sawa?
จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง
Hasa mimi niko vizuri, niko poa, sina shida.
ไม่เป็นไร
Punguza temper. So tukifika pale mzazi wangu aongee kitu chochote alafu uanze kuleta mambo yako ajabu ajabu, sawa?
นายนะ
Utulie hivyo kama jinsi ulivyo. Tukiomba habari kuhusu mama yako, ukubaliana na matokeo, sawa? Kama nikiambiwa habari zingine zinazonihusu mimi, pia nawe ukubaliana na matokeo.
คนน่ะจะเป็น แล้วก็จะไม่ยอมแยกจากกัน
Sawa? Mimi sipendi nikimwona kijana msio shupavu alafu lele mama.
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
Una maana gani kuniambia hivyo?
นายนี่มันเข้าใจ
Na maana gani kukwambia hivyo? Na maana hujanielewa?
ไปได้แล้ว
Nahitaji uwe strong, sawa? Twende. Twende.
สนับสนุนโดย
Hai bwana, kumbuka ni katika episodi ya 6. Sijajua nini kitakachofuata katika episodi ya 7. Jamaa anakwenda kupata habari njema kuhusu mzazi wake au anakwenda kupata habari gani?
แบบนี้
Twende katika episodi ya 7 hii hapa. Asante.